Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Sisi Dar es Salaam tuna mambo mengi, tunafaidika sana na hii mikopo ya World Bank, na mimi nampongeza Mama Samia, rais wetu, kwa kuheshimika na hivi vyombo na kukubalika. Kwa hiyo tunataka aendelee, aendelee. Hakuna ambaye hajui kwamba hii Dar es Salaam tumefaidi hela za World Bank. Tumefanya kwenye madaraja, madaraja tumekopa na tutaendelea kukopa kwa sababu bado tunahitaji kujenga miundombinu. Hizi flyover hizi zote ni hela hizo hizo. Kwa hiyo sisi tunamuunga mkono mkoa wa Dar es Salaam kwa sababu sisi ndio wanufaika wa kwanza wa faida ya hii mikopo ambayo tunaipata. Kwa mfano daraja la Jangwani naambiwa litachukua karibu bilioni 190. Nani atatoa hela hizo? Ni mikopo nafuu ya World Bank. Hata Marekani wanakopa hivyo hivyo, na sisi wadogo tunakopa kidogo, na naamini tutazirudisha hizi pesa. Na masoko, tuna masoko makubwa. Haya yote huwezi kujenga mwenyewe, lazima ufanye nini? Ukope. Pesa zetu tutaendelea kukusanya tozo, na nadhani tozo nyingi zinatoka Dar es Salaam, au sio? Sisi ndio tunapeleka hela mikoani, na mapato makubwa yanapatikana Ilala kwa Mzee Zungu. Karibu 80% ya mapato ya Tanzania yanatoka Ilala. Kwa hiyo mkoa wa Dar es Salaam, Ilala sio Ilala peke yake, hata Watemeke wanakuja hapa, Wakinondoni wanakuja, wa Ubungo, lakini biashara iko centered hapa Ilala. Kwa hiyo tunaendelea kumpongeza Mama Samia kwa jinsi ambavyo amelishika hili jambo. Kazi Mheshimiwa Magufuli alithubutu kufanya mambo makubwa. Moja ni hii reli ambayo alikopea fedha mpaka Makutupora. Kutoka Makutupora jana mama amempa mkandarasi, inakwenda mpaka Tabora. Hapo vipi jamani? Na hela hiyo imepatikana, na la kumshukuru Mungu ni kwamba amepewa contractor yule yule.
Ndugu waandishi wa habari, lingine ambalo nataka nilizungumzie kwa siku ya leo, nilikuwa nataka nizungumzie kuna swala hili ambalo lilijitokeza hivi majuzi, na nimeona juzi kuna masuala yamejitokeza kuhusiana na swala la mkopo wa pesa trilioni 1 na milioni kama 300, bilioni 300, ambazo hizi ni pesa ambazo ni za masharti nafuu tulizozipata kutoka kwenye Benki ya Dunia. Na nampongeza Rais kwa sababu kwanza mimi nataka niwaambie tu waandishi wa habari, pesa hizi zimekuja kwa wakati na zilikuja na zimefanya kazi, kwa sababu pesa hizi si kwamba zilikopwa zikaja zikafanya kazi ambayo kwamba watu hawaijui. Kazi zilizo baada ya kukopwa hizi pesa zimeelekezwa kwenye kazi na kazi hiyo imegusa katika kila eneo. Mfano mzuri, mimi naweza nikazungumzia ndani ya mkoa wangu, mkoa wa Singida, tumepata takriban bilioni 28, na hizi pesa bilioni 28 zimekwenda zimefanya kazi katika kila eneo na zimefanya kazi vizuri sana kwenye sekta ya elimu ya msingi na sekondari, lakini pia kwenye huduma ya afya na kadhalika, huduma ya maji. Mfano mzuri mimi naweza nikazungumza kwa mkoa wetu wa Singida. Hivi ninavyozungumza, upande wa shule hizi shikizi na upande wa shule za hizi za sekondari, kwa takribani madarasa yasiyopungua 700 yamejengwa na yamejengwa kwa pesa hizi. Na ninavyozungumza hivi, tulikuwa mpaka jana tulikuwa tuna 99% kwamba kazi imekamilika. Hivi ninavyozungumza leo, kwa sababu kazi iliyobakia ilikuwa ni kazi ndogo ya kupaka rangi na mambo madogo madogo, na naamini kwamba hiyo kazi itakuwa imemalizika kwa siku ya leo kwa 100% kwamba kazi itakuwa imekamilika. Kwa hiyo hatutakuwa na swala la upungufu wa madarasa katika kipindi hiki kinachokuja, na hasa kwa mwaka huu ni 22.
Kwa hiyo hilo jambo moja kubwa limefanyika katika sekta ya elimu. Lakini pia naweza nikazungumzia tu pesa hizi zimefanya kazi kubwa sana kwenye swala la miundombinu ya maji. Swala la miundombinu ya maji, wiki moja iliyopita tumeshuhudia tukisaini miradi 8 mikubwa ya kukamilisha miundombinu ya maji. Na hizi ni pesa hizi zinatokana na huu mkopo wenye masharti nafuu. Sasa sisi kama Chama cha Mapinduzi, mimi nikiwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi na ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, mimi nataka niseme tu kwamba kulingana na ilani yetu kwamba moja ya kazi kubwa ambayo ilitokana na ilani yetu ilikuwa ni kuwahudumia watu. Na tunawahudumia watu ili tunafika mahala kwamba tutakapofika miaka 5 tuwaeleze kazi yetu tumefanya kwa kiwango gani. Kwa hiyo mkataba wetu mkubwa sisi na wananchi unatekelezwa na Mama Samia Suluhu Hassan na unatekelezwa kulingana na maelekezo ya ilani ambayo yalikuwa yametolewa ya ilani ya mwaka 2025. Kwa hiyo ni jambo ambalo haliko kinyume na utaratibu. Nieleze tu hizi kelele kelele ambazo zimekuwa zipo za kukatisha tamaa, ambazo pengine zimekuwa zikisema kwamba Tanzania kwa nini tunaendelea kukopa na kwa nini hizi pesa tunakopa wakati tungeweza tukaendelea tukatumia labda pesa za ndani kuweza kuleta maendeleo. Mimi niwaambie jambo moja tu, waandishi wa habari. Wanazuoni wameshasema na watu mbalimbali wamesema, wanasiasa, lakini hata watu wa kada ya kawaida wanaweza wameshaeleza mengi sana. Lakini kwa sisi Chama cha Mapinduzi bado tunaamini nchi yetu inajengwa katika misingi mbalimbali na katika kuweza kuhakikisha kwamba hii nchi, kwa sababu ujenzi wa nchi hii bado unaendelea, kwamba ni pamoja na mikopo ambayo inaweza ikawa ni mikopo nafuu ambayo itakuwa inatija. Ni jambo ambalo bado tunaona nchi yetu inaendelea kujengwa katika staili hiyo. Kwa hiyo kumkatisha tamaa rais juu ya kwamba kwa nini aendelee kukopa. Kukopa ni jambo la kawaida, hata watangulizi wake, serikali ya awamu ya 5 iliwahi kukopa, imekopa, na hii ndio hiyo unayoiona hiyo anayosema kwamba anasema kuna trilioni 70 ambazo zilikopwa na serikali ya awamu 5 na awamu zingine zimeshiriki katika deni hili. Lakini deni tulilonalo hili la sasa hivi ambalo lililokopwa na Mama Samia ni deni la trilioni 1 na bilioni 300. Kwa hiyo ni deni ambalo la kawaida sana. Kwa hiyo hata unapozungumzia lile deni kubwa, si kwamba limetokana na Mama Samia. Mimi nasema sisi kama Chama cha Mapinduzi na kama mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kutokea mkoa wa Singida, na nikizungumza hivi nazungumza kwa maana ya kauli ya wana Singida, wana CCM na wale ambao ni kwa serikali nzima kwa ujumla wake. Naizungumza kwamba sisi tunamuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ninachotaka kusema tu kwa sababu rais anafanya kazi ambayo amepewa na Chama cha Mapinduzi, na ipo hiyo Chama cha Mapinduzi ndio kilichompa ilani hii. Sisi kama wana CCM, mimi kama mneki, na naamini na waneki wenzangu wataniunga mkono juu ya swala hili. Tunaamini mama anafanya kazi vizuri na kuwa hatutakubali wale wanaotaka kumkatisha tamaa. Kama CCM hatutakubali, ndani nje, hatuwezi kukubaliana na hilo. Hilo ni swala la msingi kabisa, hatuwezi kukubaliana kwamba rais afanye kazi na haya anayoyafanya ndiyo maelekezo ya Chama cha Mapinduzi. Tulikuwa naye kijuzi na tulimpongeza na bado tutaendelea kumpongeza. Swala la mihimili tunalotaka kuzungumzia, mihimili kweli iko mitatu, mihimili mikuu mitatu, lakini tunachoweza kuzungumzia sisi tunazungumzia muhimili wa utawala. Na sisi tunapozungumzia muhimili wa utawala, huu ndio unayesimamia swala la kila siku juu ya nchi hii kwenye swala la maendeleo na kwenye masuala yote yaliyo muhimu ya kiuchumi na mambo mbalimbali. Sasa kama kuna muhimili mwingine unazungumza tofauti, hao wanaozungumza ni mtazamo wao, lakini sisi Chama cha Mapinduzi, sisi tunachokueleza, kauli yangu ndio hii niliyoisema. Kauli ya Chama cha Mapinduzi tunaunga mkono, na kazi anayofanya mama ni kazi ambayo imepewa baraka na Chama cha Mapinduzi. Sasa kwa taratibu za kawaida, kama kuna mwingine amezungumza hayo mengine, sisi hatuwezi kujua kupitia huo muhimili wake. Na mimi ninachozungumzia, nazungumzia kwenye capacity yangu kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Singida, lakini na mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa.
Kwa hiyo hilo ndio msimamo wa chama chetu na ndio msimamo hasa wa kwamba rais kazi anayoifanya inaungwa mkono na CCM.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.